Kwa hiyo James, kwa lugha chache, kwa maneno machache, umeondoka Chadema kwa sababu vijana wapo, vijana wanamtukana Freeman Aikaeli Mbowe.
Marafiki. Hiyo nayo ni moja kati ya sababu, lakini sababu kubwa kuliko yote, I don't see any future in Chadema. Na ni kwa nini nasema hivyo? Chama cha siasa kisa hakijengwi kwa kufanya interview kwenye redio mbalimbali. Chama cha siasa hakijengwi kwa kufanya interview kwenye television. Chama cha siasa kinajengwa kwenye grounds. Ndio maana kuna baadhi ya watu wanabeza sana mchango wa watu wengine kama kina Kigaila na viongozi wengine. Ni kweli hawajawahi kuwa wabunge, nakiri, lakini wamefanya kazi kubwa na hao ndio wamewafanikisha nyinyi ambao mlienda huko mbele mkaonekana, kazi ambayo wameifanya kwenye ground. Huwezi kudharau mchango wao. Mimi hapa naye tunazungumza kisa. Kuna watu wako nyuma huko production, kuna watu wahakikisha sauti inakwenda, unaelewa?
Ipo ndio.
Hawaonekani hapa. Kwa hiyo huwezi kudharau mchango wa watu wa namna hiyo kwenye taasisi hata kidogo. Na mkajiona tayari, kwa sababu hii taasisi at the end of the day mmeipokea ikiwa imeshajengwa. Ni kazi yenu sasa kuiendeleza kutoka hapo ilipo kwenda mbele, ama aidha mambo mawili, kuiendeleza ama kuibomoa. Na huo uwezo hauko kwa mstaafu. Huo uwezo wa kukiendeleza chama ama kukibomoa uko kwa viongozi walioko madarakani sasa hivi. Maana kumekuwa na notion wanasema, oh, Mbowe ana mipango mibaya, mbona asemi chochote?
Wanasema anahamia Chauma, inaandikwa hivyo kwenye mitandao.
Sasa ndo anasema kwenye mitandao watu wamekuwa wakilishwa taarifa nyingi za matango pori. Unajua sasa teknolojia imeongezeka, kuna mambo ya AI technology na vitu vinavyofanana na hivyo. Walisema oh, Freeman Mbowe ataenda Chauma tarehe 3. Tarehe 3 ilishapita, alienda Chauma?
Hapana.
Hajaenda Chauma. Haya, wamesema leo atapokelewa, sijui atapokelewa kwenye mkutano mkuu si wa Chauma. Tusubiri, muda ni mwalimu mzuri na unatoa majibu.
Wewe unaona anaweza kwenda Chauma?
Hata kama angekwenda Chauma, popote ambapo angetaka kwenda, hiyo ni demokrasia. Usisahau kisa huyu nani, Godbless Lema. Yeye alikuja Chadema akitokea TLP.
Yeah.
Lissu alikuja Chadema akitokea NCCR.
NCCR Mageuzi.
Na huyu Peter Msigwa alikuja Chadema naye akitokea vile vile TLP.
TLP.
Lakini sasa yani wamejipamba, yani sasa hivi Chadema jinsi walivyojitem, na hicho ndio maana nasema yani wamejipa utakatifu fulani, na hawajui sasa wanashika lipi, maskini ya Mungu waache lipi. Ilikuja issue ya kabla ya Polepole ya Gwajima, wakaungana na Gwajima. Ikaja issue ya Polepole, wakaungana na Polepole. Lakini Polepole kipindi cha uongozi wa awamu ya 5 walitumika sana kuumiza demokrasia. Ndio walikuwa wananunua madiwani wa upinzani kutoka Chadema warudi CCM, wananunua wabunge wa upinzani hawa kina Waitara walikuwa ni wabunge wetu, wanarudi CCM, afu wanapewa nafasi za kugombea kule kule. Eti leo huyo Polepole ndo amekuwa sasa shujaa wa kuzungumza kwamba katiba ya CCM imevunjwa. Unaelewa? Limekuja swala la Mpina tena hapa juzi. Wako na Mpina. Mpina amefanya maamuzi yake ya kidemokrasia ya kuondoka CCM na kutafuta fursa mahali pengine, kwa sababu ndo kazi ya mwanasiasa. Ameenda ACT. Tayari wakina Lema wanamwandikia Mpina is a wrong move. Hauna, yani unajua kuna watu wanataka kujimilikisha mpaka mawazo ya watu. Na ni kwa sababu gani? Wameacha siasa zile za kukijenga chama huku kwa wanachama, wako kwenye hizi siasa wanazosifiana hapa mtandaoni. Ah, Mheshimiwa Lema wewe ni nabii. Mheshimiwa Heche, yani hamna mtu kama wewe. Lakini njoo sasa kwenye Chadema. Kazi gani inafanyika kwenye misingi? Kazi gani inafanyika kwenye matawi? Kazi gani inafanyika kwenye kata sasa hivi? Kazi gani inafanyika kwenye jimbo? Kazi gani inafanyika mkoa na inafanyika ngazi ya kanda na taifa? Hakuna kinachofanyika.
Kwa hiyo unadhani Chadema ya mwenyekiti Tundu Antipas Lissu inaweza kufa?
Yaani si tu inaweza kufa wasipobadilika haraka. Kwa sisi ambao tunaweza kuona mbali, hiki chama hakina future. Yaani ni swala la muda, au ningesema kwa maneno mengine mazuri, washabiki wapenzi wanaoipenda Chadema Wako wengi sana. Lakini hiyo kazi haikuzuka kama jua linavyoweza kutokeza asubuhi na kuzama jioni. Ni kazi ambayo imejengwa kwa kipindi cha si chini ya miaka 30 mpaka kuifikisha hii taasisi ilikofika. Sasa wewe fikiria, mimi naweza ngakwambia sasa hivi chuki iliyoko ndani mwa Chadema kwa Chadema ni kubwa kuliko chuki iliyoko kati ya si Chadema na CCM.
Kwa hiyo kuna wanachadema wanaichukia Chadema.
Big time, kwa sababu unajua chama kama chama actually hakichukiwi. Chama si ni taasisi iko pale. Lakini ili taasisi iwepo lazima iwe na wanachama. Sasa hawa wanachama mkishatofautiana kwenye mambo fulani fulani na viongozi wakashindwa kuwa na uwezo wa kuwaunganisha, lazima kunakuwa na mpasuko wa kisiasa kwenye chama. Yaani sio kwamba leo mpasuko ambao mnauona huko Chadema kwamba kipindi cha nyuma hakujawahi kutokea viashiria vya kuleta mpasuko ndani ya chama. Hapana, zimeshatokea mara nyingi tu. Lakini sasa pale ndo kiongozi unatakiwa kuonyesha uwezo wako, ustahimilivu wako, namna ya kutatua na kukabiliana na changamoto ambazo zimetokea ndani ya taasisi. Kuna kundi lilikuwa linajiita G55. Lilikishauri chama kuhusiana na kutokususa kwenda kusaini kanuni za maadili ya uchaguzi. Lakini chama chetu kwa wakati ule hakikwenda kusaini zile kanuni za uchaguzi. Sasa watu ambao wako kwenye hiki chama ambao wamekitumikia wanakifahamu, wanajua madhara ya kutokushiriki uchaguzi. Yaani sasa hivi tunavyozungumza chama hakijapata ruzuku kama miezi mitatu baada ya kushikiliwa na msajili, sio? Nenda kaulize wale watumishi wa makao makuu hawajalipwa mshahara kwa kipindi cha miezi mingapi wa Chadema.
Wa Chadema. Una uhakika nayo unayosema?
Mimi nachokueleza hizi ni taarifa za kweli. Unajua bahati nzuri mimi siwezi kumsingizia mtu jambo wala kusema kitu cha uongo. Sasa jiulize, hiki chama mnakiendeshaje sasa kwa miaka 5 ijayo bila ruzuku? Wakasema mbona, na kulikuwa na mfano unatolewa, mbona tuliweza kwenda tulikiongoza chama toka 2020 mpaka sasa na hatuna wabunge, hatuna madiwani. Sasa jamani, narudi pale pale. Chama hiki kiliweza kuongozwa kwa sababu kiongozi aliyekuwepo pale alikuwa na mikakati ya kuona ni namna gani anaendelea kuifanya nini, kuiongoza taasisi. Lakini tusisahau vile vile, si kwamba toka hiyo 2020 mpaka hiyo 2025 kwamba tulikuwa tunajiongoza wenyewe. Si kweli. Baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, wakati huo nikiwa Chadema, chama hiki hakikubaliana na matokeo yaliyotangazwa baada ya uchaguzi ule. Kwa hiyo kikasema hakitambui viongozi waliopo na wala hakikuchukua ruzuku. Lakini ilivyofika mwezi wa 3, Rais Magufuli akafariki. Alivyofariki akaja rais aliyekuwa makamu wake Daktari Samia, sasa ndo rais wa nchi. Kama chama akasema sisi hatukuwa na issue sana na nani, na rais huyu aliyoko sasa hivi. Umenielewa? Yaani huwezi ukampa mtu ubaya wa mtu ambaye yani haumuhusu. Kwa hiyo akasema jamani, sasa tujaribu kukaa mezani tuzungumze, tuone tunaijengaje nchi yetu na kujenga demokrasia katika taifa letu. Na hapo ndio kipindi kile cha mambo ya maridhiano yakaanza, na manufaa ya maridhiano yako mengi tu, ingawa wako watu walibeza. Pamoja na mambo mengine, ile fedha yote ambayo tulikuwa hatujachukua hata kuanzia hicho kipindi cha baada ya uchaguzi mkuu, yale malimbikizo ya ruzuku ndio tukapata yote, yakanunua makao makuu mapya hapo Mikocheni, na ruzuku ikawa inaendelea kuingia kwa mwezi milioni 100 na ngapi na 7. Na ndio hiyo iliyompaga ujasiri wakati fulani makamu mwenyekiti wakati amekuja kuzungumza hapa kwenye kipindi na wewe Kisa nafikiri ndio alifanya ile interview. Akasema uongozi wao ukiingia madarakani hautashindwa kushusha ruzuku hata kama ni shilingi 100,000 kwa makatibu ili wapate pesa ya mafuta ya kwenda kwenye nini? Kwenda kwenye kata. Sasa je, wameingia toka Januari, ilishashuka ruzuku hata shilingi 10? Yawezekana pia ilikuwa ni kauli ya kisiasa ya kutafuta madaraka, right? Sasa ukishayapata lazima Mbinu na mikakati ile ya kuchafuana, kuraruana ambako kulikuwa sio kwa lazima, muone namna ya kuacha hiyo haraka, muirudishe taasisi iwe moja. Na huo ulikuwa ni ushauri wa Freeman Aikaeli Mbowe. Alisema kwenye uchaguzi huu tumekanyagana pasipokuwa kwa lazima. Oneni ulazima wa haraka wa kuunda timu ya maridhiano kwenye chama ili kukirudisha chama pamoja, ili kuendelea kuijenga taasisi hii iendelee kuwa imara zaidi. Kwa sababu wito na shauku ya Freeman siku zote ilikuwa ni kuendelea kuiona Chadema iliyo na nguvu zaidi. Lakini sasa bahati mbaya yaliyotokea ndio haya yametokea. Chama kimegawanyika katikati, viongozi wa kupokea ushauri, wengine wamecross kwenda Chauma, and I'm very happy today kwamba at least niko Chauma, moyo wangu pia una amani. Ulikuwa uko kwenye magrupu ya ndani ya chama, yani mnatukanwa. Ilifika mahali kisa mimi mwenyewe na posti kitu changu hata cha kanisani tu, mtu akuja kuandika pale Yuda wewe vitu gani, yani unaelewa maneno ya, of course mimi kwangu hayana shida, kwa sababu ukishaingia kwenye siasa usitegemee kwamba utasifiwa.
Unavaa ngozi ngumu.
Hapana, utapigwa mawe mchana usiku, lakini lazima ujifunze
Unazoea.
kuyazoea. Kwa sasa vitu kama hivyo unajua wakati mwingine tukanwa basi ukiwa sio sehemu ya hao watu, unaelewa eh? Sasa unasema hawa ni wenzangu, wananirushia mishale namna hii. Kwa hiyo hayo ndio mazingira ambayo yalitokea kwenye taasisi ile, na ndio maana sasa nakwambia kama chama cha siasa kisipowekeza kwenye kutafuta wanachama chini, kusajili wanachama, kuona namna ya kufanya activities za chama. Sasa hivi tunavyozungumza hamna chochote kinachoendelea ndani ya chama, kumetulia.
Mimi nimeona kule kwenye mitandao kwamba kuna mazungumzo, vikao vinafanyika kati ya mwenyekiti mstaafu na uongozi mpya, wanaendelea kujadiliana namna ya kukwamua chama hapo kilipo.
Unajua kukwamua chama ni pamoja
Na wewe kwanza umeona kwamba kuna mazungumzo, mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe anafanya vikao na umeona?
hapa hapana, sijaona. Unajua ni wanahabari, lakini mna room kubwa.
Sasa mimi nimeona wapi jamani?
Unajua kwenye ndio ile narudi kwamba mtandaoni yanasemwa mengi. Mtandaoni kuna mengi ya ukweli, mengi ya uongo sana pia.
Kwa anawezekana kaa hajazungumza nao.
Hapo sina hakika kwa kweli, ninaweza nikasema hajazungumza nao, kumbe amezungumza nao. Umenielewa eh? Kwa hiyo nisije hapa nikazungumza nisimjibie.
Usimjibie.
Yeah.
Hey, Sela James Mbowe. Sasa nini kikitokea? Yapo ambayo yametokea kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hayajakufurahisha na ukatumia haki yako ya kidemokrasia, kwa nini kikitokea tena Chauma kinaweza kukufanya uhame?
Jambo la kwanza Chauma pia ikiacha misingi yake ya kuwa chama cha siasa na kugeuza kuwa chama cha harakati, hapo haitakuwa sehemu yangu.
Na kuna siku unaweza ukahamia hata CCM.
Kwa kweli mimi kuhusu mimi kwenda CCM sio jambo jepesi. Ingawa Waswahili wanasemaga, kuna msemo wa Kiswahili wanasema mwanasiasa akikwambia
Akisema nje kuna mvua toka ukaangalie.
lakini kwa asili yangu binafsi yangu, unajua kwenye generation yetu sisi, mimi nimezaliwa kwenye kipindi ambacho nimejiingiza kwenye siasa ni kipindi cha vyama vingi. Kwa mimi sijawahi kuwa mwanachama wa CCM. Unajua kuanzia level ya watu waliozaliwa labda mwaka 60 huko kurudi nyuma, wao walikuwa na siasa iliyokuwa kwenye nchi ilikuwa ni ya chama kimoja. Kwa hiyo kuna namna watakuwa na connection tu na hicho chama. Mimi sijawahi kuwa na connection na Chama cha Mapinduzi. Na hata leo ukiniambia niende CCM niende nikafanye nini? Leo hata nimekuwa na ujasiri wa kuja Chauma kwa sababu kama pia Chauma vile vile kisingekuwepo, sio rahisi pia vile vile mimi ungenikuta kwenye vyama vingine. Kitu ambacho kimenisukuma kwanza pia kuja Chauma, 90% ya watu wote walioko Chauma wote tulikuwa Chadema. Kwa ndio watu wanasema
Ako umefuata mkumbo wa rafiki zako.
tunaendelea tulikoishia, sio mkumbo. Kwenye hili swala sio swala la mkumbo.
Ni kuendelea?
Tulikoishia. Tunaendelea tulikoishia kwa sababu tulikuwa na maono yetu, malengo yetu, ile trust ambayo wananchi walikuwa wameiweka kwa chama, unajua ilijengwa hiyo trust na wananchi kukikubali hiki chama. Of course sasa hivi hiyo trust bado ipo.
Siwezi nikasema kwamba imeondoka, lakini ni swala la muda. Yaani hata waliobaki Chadema leo, mimi kule nina marafiki zangu wengi. Siwezi nikaja hapa kwenye interview nikaanza kukibagaza vibaya sana chama. Lakini naamini ni swala la muda. Hata wale wenzetu waliobakia kule, kuna wakati utafika wataweza kuona hili jahazi mbona kama kweli lafanya nini? Kama kweli lazama. Kwa sababu alimwandikia John Mrema barua ya kumfukuza, ya kumfuta wanachama. Kipindi uongozi mpya ulivyoingia, ulikuwa unafutafuta sana watu chama. Alimwandikia ndugu John Mrema kumfuta wanachama, naye sasa hivi yuko Chauma. Kwa hiyo wako pamoja.
Mwenzangu, hapa tunashikilia hapa, afu tunarudi. Sasa hivi ni saa 1 kamili, ni muda wa news update. Abel, saa ngapi?
Saa 1 kamili.
Ah, basi saa 2 sama mambo haya. Narudi hapa na news update.
Kutokea Mikocheni, Dar es Salaam.
EastAfricaRadio.
Ni EastAfricaRadio.
Ni EastAfricaRadio. Together tunawakilisha
News Update.